Toka asubuhi mimi nimemuuliza, we toka asubuhi mpaka jioni unaandika tu majina ya watu, unajisikia raha gani? Hujaita hata jina moja mpaka sasa hivi, na watu tunaondoka, siku inaisha, hatuelewi watoto wetu watakula nini. Kwa hiyo tunakuwa tunakuja hapa kwa kazi.
Yuko wapi yule anayehusika na utaratibu?
Huyo bwana hapa unaona?
Shida ni nini? Unataka kuniambia jambo, si ndio?
Ndio nitaka kuzungumza jambo.
Ndio.
Mimi nilikuja siku ya Jumamosi hapa nikafuata hatua karibia zote ambazo zilitakikana hiyo Jumamosi.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuondoka hapa na kuambiwa leo ndo nitashughulikiwa, nilipofika hapa utaratibu sasa umebadilika, kwamba ikaonekana jana jioni wakasema mle ndani watu waandike majina.
Umebadilikaje? Ndio.
Mimi niliambiwa wewe usiandike jina kwa sababu tayari uko kwenye mfumo, shughuli zako zinaendelea.
Karatasi zako nazo. Hey, pole mamangu.
Nikasema okay, sawa, samahani mama. Leo nimekuja nimeambiwa kwamba tunaanza na majina ya wale walioandika jana kabla hatujaondoka hapa.
Sogea kidogo utamgonga tena.
Nikasema okay, sawa. Nimekaa hapo, baadaye ikabidi na mimi niandike jina hapo. Nilikuja jana lakini leo nimeandika jina hapo la 158. Nikaambiwa wanaitwa watu wachache wachache kuingia humo ndani. Lakini kati ya yale majina ambayo tulikuwa tumeandikwa sisi, ndio anayeita yupo habari, yupo bwana
Yule anayeita yuko wapi? Yuko, subiri kidogo. Anayeita yuko wapi? Yuko namba ngapi saizi? Nataka nimtie moyo, inawezekana pengine anakaribia.
Hata wa kwanza hajaitwa hata mmoja, hatujaitwa hata mmoja.
mmoja hayupo mbali. Huyo
Hata mmoja.
Namba 22.
bwana waziri, naomba nimalize. Baada ya kusema kwamba natuandika majina atuite, mpaka sasa hivi tunavyozungumza toka asubuhi tumekauka hadi midomo, hatujala kitu, hakuna hata jina moja ameita. Sasa nilichogundua kitu kimoja kwamba wanatoka watendaji humo ndani wanakuja huku, sijui kuna watu wanafahamiana nao au ni ndugu au nini, wanaingia humo ndani, shughuli zao zinaenda.
Wewe hapa ni utaratibu. Namtaka mtu anaye utaratibu.
Sisi ambao hatuna rafiki, hatujuani na watu humu, hatuhudumiwi, tunaambiwa tukae tu hapa kwenye mti. Sasa toka asubuhi mimi nimemuuliza, we toka asubuhi mpaka jioni unaandika tu majina ya watu, unajisikia raha gani? Hujaita hata jina moja mpaka sasa hivi, na watu tunaondoka, siku inaisha, hatuelewi watoto wetu watakula nini. Kwa hiyo tunakuwa tunakuja hapa kwa kazi.
Yuko wapi yule anayehusika na utaratibu?
Huyo bwana hapa unaona?
Mimi toka Ijumaa ni hapa namba 22.
Kwa hiyo watu imeanza tayari yale mambo ya rushwa uliozungumza, nafikiri yanapita chini kwa chini,
Namba 22.
Ndio.
ndio kinachosababisha hii hali.
Utaratibu ndio huu.
Utaratibu nao madam.
Liko wapi daftari lako?
Mimi namba 22
Daftari la kwanza ni hili hapa, la pili ni hili limejaa.
Ngoja, hili limejaa. Nionyeshe peji ya mwisho iko wapi?
hata mtu mmoja hajaitwa.
Hili hapa ambayo 320.
Umuulize hata mtu wa kwanza amemwita nani?
Okay, hili la kwanza.
Hili ndo la kwanza.
Hili ndio la kwanza. Alafu hili
Hilo ndo la kwanza amemwita nani?
Wa pili haya ni wa leo tu.
tulia.
20 ameongezeka.
Okay. Hao ni waleo. Waleo wako wapi?
Wa leo hao.
Wameanzia hapa.
Yaani wameanzia hichi kidaftari.
Ndio naelewa. Wameanzia hapa, si ndio? Haya, ulivyoanza kuita umeanza wapi kuita?
Mpaka mwisho hapa. Sijaanza kuita majina ya nanili wali baada ya asubuhi ile
Kwa maana yake watu 329 hujaanza kuita.
kuita mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo wanaohudumiwa wale ni walini?
Wale ni wajana ambao waliacha fomu zao za majirani pamoja na karatasi ambayo tukatuandikia majina nili namba.
Waliacha fomu zao na majirani. Ndio.
Kwa hiyo tulipokuwa tumekaa pale
Haya, swali. Baba, wewe ulileta karatasi zako za majirani hapa?
Ndio, kila kitu ninacho.
Taratibu tu. Ulileta na kukabidhi karatasi zako za majirani hapa?
Ndio.
Ulipewa namba, si ndio namba?
Namba ilikuwa ni jana, leo tumeandika tu orodha.
Ndio, wewe subiri tu. Mimi nimeongelea wewe sio kuwepo. Kwa ninavyouliza ninajua nilichokisema. Wewe ulitoa nini? Namba au jina?
Mimi nimeandika majina, orodha ya majina.
Ulitoa nini? Ulitoa nini kwa watu?
Kwa leo tumeandika tu orodha ya majina.
Hapana.
Namba ndo ameandika jana.
Kwanza nimefurahishwa sana na mwitikio mkubwa wa wananchi kuja hapa kuja kuomba hati. Nimejiridhisha kwa kupita kila hatua na nimetoa maelekezo katika kila hatua. Hatua ya kwanza ya kufungua akaunti haina shida, ila hatua ya pili ya kuskani pale nimetoa maelekezo. Nimekuta mtumishi mmoja ambaye hawezi kuhimili kazi kubwa iliyokuwepo. Nimetoa waongeze wengine wawili wawe watatu, shughuli iendelee. Hatua ya tatu pale nimeona haina changamoto na walio wengi wanaridhika na huduma. Tena wakaniambia unatuchelewesha, nenda mbele. Mimi nikakubali nikaenda. Nimeenda hatua ile pale ya kwenda kuandikisha au kurejista hati. Wale wameniambia miamala yote imefika na hati ziko katika hatua ya kuandikishwa. Naombeni sana na watieni nguvu kuwa muko eneo sahihi, mtahudumiwa, ila tu kwa sababu tulisema kliniki hii inaisha kesho. Nimeshawasiliana tayari na waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, Daktari Leonard Akwilapo. Ameruhusu kliniki hii iendelee mbele mpaka siku ya Jumamosi. Kwa hiyo naombeni wataalamu wangu mujipange, na hivi ninavyowaomba, Mama Samia alisema Fanyeni kazi kwa utu, fanyeni kazi kwa utu ili watu wangu wawe na tabasamu katika maisha yao na serikali yao. Ninachowaomba nyie, muwe wavumilivu, muwe wavumilivu, muongeze nguvu ya kujitoa, lakini muongeze uaminifu. Msikubali kumhudumia mtu bila kufuata utaratibu. Watu hawa mtawahudumia wote bila kinyongo. Kama mna utaratibu wa kuwahudumia, utangazeni utaratibu wenu ueleweke. Kila mmoja anajua akifika asubuhi aanze wapi, amalizie wapi. Na msifanye kificho. Mkifanya kificho bila kumpa mtu taarifa, ndiyo anaanza kukutuhumu kuwa wewe una hujuma na zoezi hili. Hili zoezi ni la Daktari Samia Suluhu Hassan aliyoapa kuwatumikia Watanzania kwa usawa, na ni haki yenu. Kupatikana kwa hati ni haki yako. Naombeni sana wahudumieni Watanzania hawa kwa upendo mkubwa.